Majonzi tele katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City jijini Nairobi. Familia hii inalilia haki kwa serikali baada ya mpendwa wao Galano Hassan kuuawa kwa kupigwa risasi hiyo jana katika eneo la Kiamaiko. Inadaiwa malumbano kati ya wakaazi na maafisa wa usalama yalianza baada ya polisi kufika katika kituo cha kuoshea magari cha mwenda zake, wakidai kuwa Galano alikuwa mwizi wa pikipiki.
Wako kwa mwizi, kijana ameleta ndudi kwa kaosh. Sasa ile ndudi kuletwa, jamaa ana do, akaambiwa enda ulete do, akaenda akapigiwa mara mingi simu, sasa hakukuja, ndudi kalala hapa. Kesho yake alikuja na askari. Askari walisema oh, ni mwizi, ndudi muliiba ni ya wizi nini.
Kisha umati ulipokusanyika, maafisa wa polisi wanadai kulizuka rabsha na wakalazimika kuwatawanya.
Kijana kutoroka, alianguka kidogo akateguka, jamaa akawekelea akamuua tu.
Ni katika patashika hiyo ambapo Galano aliuawa kwa risasi ya mgongoni. Familia hii kwa uchungu imekanusha madai hayo ikisema Galano si mwizi ila ni mpenda jamii na aliwapa vijana wengi kazi katika kituo chake.
Ako na watoto wawili na bibi, ni wachanga sana.
Umeuliwa bure na huyo haikuwa pikipiki ya juani na wala juani na hiyo mambo, yeye ni mwenye car wash.
Galano anapeleka watoto shule. Galano ameajiri watoto kwa hiyo car wash yake.
Jamii ya watetezi wa haki wa Mathare wamemlaumu OCS wa kituo cha polisi cha Huruma kwa mauaji hayo, wakisema afisa huyo aliahidi kupambana na mauaji ya kiholela.
Mr. Mogo OCS wakati alikuja pale mara ya kwanza alikuja kwa ofisi yetu Kiamaiko Community Social Justice Center na akasema hakuna siku kijana wa Kiamaiko atakuja kuuliwa. Kwa nini imefanyika saizi?
Polisi mwenye ameua Galano anajulikana. Is very well known. IPOA wamekuja, we want to see that person arrested and arraigned in court as soon as possible.
Galano Hassan mwenye umri wa miaka 33 amezikwa leo katika makaburi ya Kariorkor. Harriet Chimea, K24.